Unayegombana na mwenzio, Mungu anakuwa mbali na wewe. Na kukumbusha siku ya leo, Mungu anasema hebu tujaribu kuwa na upendo. Na pendo hilo sasa anatupa masharti. Anasema pendo hilo lisiwe la unafiki. Kumbe yawezekana mwingine akasema anakupenda, kumbe rohoni anakuchukia. Kumbe yawezekana mwingine akasema Bwana Mungu akusaidie, kumbe rohoni anaumia. Kumbe yawezekana mwingine akawa anakufanyia matendo yaliyo mema, lakini matendo yale anayokufanyia rohoni anaumia, anawaza, je, sijui nifanyeje namna ya kumdondosha huyu mtu. Ndugu zangu, Mungu anatukumbusha siku ya leo, pendo letu lisiwe la unafiki. Biblia inasema kwamba kama umeweza kupewa karama ya kuonya, basi waonye watu kwa upendo. Kama umepewa karama ya kufundisha, basi wafundishe watu kwa upendo. Kama umepewa karama ya kuomba, waombee watu kwa upendo. Usiombe baadaye ukaanza kusema nalo hili lema pondisi potukutivi. Utakuwa unajisababishia unakosa mbingu bure na unaandika ukurasa ulio mbovu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa akishuhudia, akasema kwamba alikuwa na ndugu zake wawili. Mmoja alikuwa na change, nikisema change alikuwa na hela. Mwingine alikuwa hana hela. Sasa kuna mtumishi mmoja akamuuliza akasema, kati ya hao wawili yupi ambaye ulimpenda zaidi? Nadhani wapo wengine tutaungana nao. Utampenda asiye na hela, aliye na hela? Aliye na hela ndo anayependwa siku zote. Na ukitaka uone kwenye jamii yupi anaheshimika, mwenye hela. We kama huna hela, sidhani kama utaheshimika. Kama hauna hela, kuna kesi imejitokeza katika jamii, wewe ndo anakutupia. Tumeona hata ukienda gerezani kule, wengi waliofungwa hawana hela. Wengi walioko kule hawana hela. Hata ukienda hospitalini, wengi wanaohudumiwa haraka haraka ndio wenye hela. Kama hauna hela, wanakuambia subiri kwanza. Hata ukienda maofisini, unapoenda sehemu yoyote ile, anayekaribishwa vizuri ni mwenye hela. Kumbe ndugu zangu, usipokuwa na hela na penye upendo unapungua. Kumbe kuna haja ya kuwa na hela ba Makanda. Kuna haja ya kuwa na hela. Kama hauna hela, upendo unapungua. Kama hauna hela, watu wanakusababishia ukurasa wako uwe mbovu, kwa sababu wanakuwa wamekutengenezea chuki, na wewe lazima utawachukia. Unapowachukia, ukurasa wa maisha yako unakuwa mbovu na tuandikia kitabu kibovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.